Karibu tena wapenzi kwenye video nyingine, na mimi Bariki, natumaini ya mjambo, mko wazima afya, mimi sijambo. Na leo wapenzi, nataka tuongelee kitu ambacho nyie mmekuwa mkiniuliza mara kwa mara, ambacho ni Bariki, mimi nataka kupunguza uzito. Bariki, mimi nataka kupunguza tumbo, nataka kupunguza kilo 10 kwa mwezi, nifanyeje? Okay, so leo ndo utakuja kuongelea, je, kuna dawa ambayo inaweza kukusababisha ukapungua daima na milele, usiongezeke tena uzito? Je, hiyo dawa ipo kweli? Okay? So kabla tuendelee mbele na hii video wapenzi, naomba msisahau kusubscribe hapo chini. Pia naomba usisahau kubonyeza kwenye aka kengele kana kusaidia kupata taarifa kila pale ninapokuwa natoa video mpya. Pia naomba usisahau kulike hii video na kutoa maoni yako kuhusu hii video. So, kitu cha kwanza, je, kuna dawa ambayo inaweza kukusababisha ukapungua daima na milele, ukapunguza tumbo bila wewe kufanya kazi? Nikisema kufanya kazi manake kujitia jitihada za kufanya mazoezi, kula vyakula vizuri kwa afya yako. Hiyo dawa ipo jamani? Kusema ukweli, hiyo dawa haipo. Hizi dawa ambazo watu wanauza, sijui zitakupunguza, sijui ni za kufanya detox, sijui za kufanya nini, zinakupunguza muda fulani. Ukiziacha hizo dawa, ukaendelea kula vyakula unavyokula kila siku, unakula mapiza, unakula chips, unakula wali, unakula mandazi, unakula nini kila siku, unaongezeka tena. Kwa hiyo hamna dawa ambayo inaweza kufanya ukapungua daima na milele. Okay? Na ndio maana tunaona wakina Beyonce. Je, hiyo dawa ingekuwepo, Beyonce angekuwa anafanya diet akija kuperform kwenye majukwaa makubwa, au J-Lo au nani? Hapana, wangekuwa wanachukua hiyo dawa, wanakunywa, wanaendelea kuwa wembamba. Lakini dawa ya kupungua haipo kama wewe hautaki kufanya kazi. Na ndio maana mimi kwenye video zangu ambazo wanaweka kwa mfano kama maji ya limau au sijui nini, vitu ambavyo vinasaidia kupungua, huwa sisemi hii dawa itakupunguza kwa siku 10 utapungua kilo 10. Hapana, siwezi kukudanganya hivyo, huo unakuwa ni uongo. Huwa naandika kwa mfano, kunywa maji ya limau yatakusaidia kwenye process yako ya kupungua. Ukifanya hivi na hivi na hivi, ukila vyakula vizuri yatakusaidia kupungua, lakini sio kwamba haya maji yatakusaidia kupungua kilo kama wewe utakuwa unakula vyakula unavyokula kila siku, haufanyi kazi yoyote, haufanyi mazoezi, utadhani utapungua. Hapana. Kwa hiyo dawa ya kupungua wapenzi haipo. Na kwa nini mtu bado uko bado mnene, au hata kama ukifanya mazoezi, hata kama unajaribu kula vizuri, unabaki ukiwa mnene? Kwenye dunia watu wote tupo tofauti, kila mtu yupo tofauti, tuna jini tofauti, tunarithi kwenye ukoo tofauti. Na kuna watu ambao wenyewe wako wembamba daima na milele, wako hivyo, na kuna watu ambao hata ule kidogo unanenepa. Na hapo ndo nakuja kwa mfano kama mimi kwenye ukoo wetu kuna watu wanene, hata kama wapo ni wembamba, lakini unawaona kama wafanyi kazi nyingi, kama hawalimi, hawa watu watakuja kuwa wanene wakilax kidogo. Kwa hiyo ndio kama mimi sasa hivi ninakula vyakula vizuri, nakula mboga za majani kwa wingi, sili wanga, sili nini, lakini siwezi kuwa mwembamba sana, yani kama mti, kama sijafanya mazoezi, kama mwili wangu sijaupanish vizuri, okay? Kwa hiyo unaona kila mtu yuko tofauti. Kuna watu kama nilivyosema ni wembamba. Usidhani kama wewe kama uko mwembamba una afya nzuri kama unakula vyakula vizuri, kama hufanyi mazoezi. Hapana. Kuwa mwembamba sio kuwa na afya nzuri. Unaweza kuwa mwembamba lakini una magonjwa, una vitu ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo usidhani kama uko mwembamba unaruhusiwa kula kitu chochote kile ambacho unahitaji. Hapana. Na ndio hapo tunakuja kwamba kila mtu yuko tofauti, na ndio tunakuja kwamba unene wa mtu upo njia tofauti. Mimi kwa mfano, najitolea tu mfano kwa sababu mimi najiongelea hapa. Kwa mfano mimi unene wangu mwingi unakaa kwenye mikono. Mafuta yangu mengi yanakaa kwenye mikono, mikono yangu inaonekana mikubwa. Okay, lakini sio tumbo. Yanakuja yanakaa kwenye mapaja hivyo, kwenye labda makalio. Kwa hiyo unaona kila mtu yuko tofauti. Kuna wengine unene wao unakuja unakaa tumboni, mafuta yao yanakaa tumboni. Kuna wengine yanakaa pembeni humu. Kwa hiyo ni tofauti kwa mtu na mtu. Na ndio maana mtu anaweza kujiuliza kwa nini sipungui, kwa nini nafanya hivi vitu sipungue? Na mbona, na unaweza kujiuliza labda nimeshatumia haya ma detox yote sipungui, au napungua narudi kwenye ile hali yangu ya kawaida. Kwa hiyo cha muhimu ni kujua mwili wako una mwili wa aina gani. Angalia kwenye ukoo wenu kuna watu wa aina gani. Mimi najijua kabisa kama nilivyosema kwamba nyumbani kwetu ni wanene, na mimi mwili wangu nikiuachia hivi nilivyo, mwili wangu siuachii. Kwa mfano mikono yangu inavyolingana, najua watu wengi huwa mnaisemaga ya siuachii, lakini je nikiuachia nitalinganaje? Kwa hiyo napenda kuambia sana wapenzi wangu kwamba hamna dawa ambayo inaweza kukufanyia maajabu ukapungua kama wewe hautaki kufanya mazoezi, kama hautaki kula vyakula. Ndio tunakuja hapo vyakula, unapaswa ule vyakula vya aina gani? Watu wengi nadhani wanakosea kwenye kupungua au kuwa na afya nzuri kwa sababu watu wengi hatujui vyakula vizuri kwa mwili wetu. Hatujui vyakula gani tunapaswa kula kupungua, kwa mfano kuwa na afya nzuri. Kwa hiyo ndio maana nimependa na kufungua group la WhatsApp. Nitaweka namba hapa.
Ili kama unataka kupungua, hauna marafiki, hauna mtu wa kusupport. Unajua saa nyingine sio kila mtu ana marafiki, sio kila mtu ambaye anamsupport, labda sehemu ambapo unaishi kila mtu anakula anavyotaka yeye. Kwa hiyo ndio maana nimesema nataka kufungua group la WhatsApp, nitaweka hapa namba ili tu tunashare huko vyakula ambavyo tunakula kwa mfano, kwa sababu kuna watu wengi hawajui wale vyakula vya aina gani au wafanye mazoezi ya aina gani ili kupungua kwa mfano. Kwa hiyo hiyo namba nitaiacha hapo chini na nitakuwa na group la WhatsApp ni la vyakula tu. Tunaweka mle picha za vyakula ambavyo tunakula, vyakula ambavyo ni mboga za majani. Yaani mtu unapiga picha yako ya vyakula ulivyokula, alafu unaweka kwenye hilo group ili kuinspire watu wengine, kwa sababu mimi najua hivi, kama hauna mtu wa kuinspire, kama hauna mtu wa kuambia njoo tufanye mazoezi, njoo tule hivi vyakula, labda unaweza inakuwa rahisi kukata tamaa na usiendelee mbele. Lakini kama mko watu wengi, mko group, inakuwa ni rahisi sana kufanya hivi vitu kwa pamoja. Hata kama unakujisikii ukiona kama watu wawili, watu watatu wametuma picha za salad, wamefanya mazoezi, na wewe of course useme ah, mimi nafanya nini na maisha yangu, ngoja na mimi nifanye nini, nifanye mazoezi. Kwa hiyo hiyo namba nitaiacha hapa na tutakuwa tunatuma tu kuhusu vyakula, sio vitu vingine, ni vyakula kama unataka kupungua. Hilo group tutaliita, muandike hapo chini kwenye comment hilo group tuliiteje. Bado sijalichagulia jina, nilikuwa natafuta jina labda kuwa na afya nzuri na bariki, au mnaonaje? Kwa hiyo kama una maoni yote, group letu la WhatsApp tuliiteje, acha hapo jina. Na kama nilivyosema ni picha tu za vyakula vya kusaidia watu kupungua, kwa sababu unajua sisi wasichana ndio tunapaswa kupeana support. Kwa hiyo kuna mtu yuko labda ajue afanyaje kama nilivyosema. Kwa hiyo sisi wenyewe ndio tunapaswa kupeana support, na sitaki nyie subscriber wangu, watu wangu ambao mnaniangalia, mje muwe na magonjwa ya ajabu, magonjwa ya pressure, magonjwa ya mioyo, visukari. Sipendi hivyo, okay? Kwa hiyo ndio maana nimefungua hili group ili tuweze kupeana support kwenye hii kipindi. Na of course kuna hii kipindi cha corona, watu hatuendi mazoezini, tunavimbiana tu ndani. Kwa hiyo ni muhimu sasa hivi kusapotiana. Kwa hiyo wapenzi, ndivyo hivyo, na kama nilivyosema, naombeni kuomba samahani kama kuna mtu nimemkwaza, nimesema hamna dawa ya kupungua. Haipo dawa ya kupungua. Utakula vidonge vyote vya ambavyo wanasema hiki kitakupunguza, utafanya hivyo watasema kinakupunguza, lakini hautapungua. Okay? Hivi vitu ambavyo mimi wanaambiaga vinakusaidia kwenye njia yako ya kupungua ukiwa unafanya mazoezi, ukiwa unakula vyakula vizuri, lakini dawa ya kupungua haipo. Wewe mwenyewe ndio unapaswa uinue matako yako, ukakimbie, ufanye mazoezi, ule saladi mara kwa mara. Hivyo. Kwa hiyo wapenzi, natumaini mtaipenda hii video, na naomba usisahau kusubscribe na kulike hii video. Tutakuja kuonana kwenye video nyingine. Kwaherini.